Moja kwa moja kutoka jijini Dar es Salaam, uwanja wa Benjamini Mkapa. Nikualike mwanamichezo mwenzangu kwenda kushuhudia mechi ya kukata na shoka Simba Sport Club dhidi ya KMC, ikiwa ni raundi ya tatu hivi sasa katika mwendelezo wa ligi kuu ya NBC Premium League, ambapo haya hapa ni matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja wa Benjamini Mkapa yanayokujia live. Unachotakiwa kukifanya mpaka hivi sasa ni kusubscribe. Unazozisikia tayari ni kelele za mashabiki wa timu zote mbili, huku jezi nyekundu ikiwa imesheheni sana na kuremba uwanja wa Benjamini Mkapa, kuashiria kwamba mashabiki wa Simba Sport Club wamekuwa wengi sana kuja kuisapoti timu yao ambayo imekuwa na uwezo mkubwa sana katika kipindi hichi cha mechi hizi zilizopita katika raundi ya kwanza mpaka hivi sasa, tukiwa tunaishuhudia Simba Sport Club ikiwa inaongoza ligi mpaka hivi sasa baada ya hapo jana mtani wake Young Africa kudraw. Lakini kabla tujishuka dimbani kuzishuhudia dakika 45 za kipindi cha kwanza, nikwambie tu nitakuletea taarifa mbili tatu za makocha wa timu zote mbili. Kocha wa KMC anaonaje na ana mtazamo gani dhidi ya mchezo wa leo, lakini pia kocha wa Simba Sport Club ambaye ameachiwa virago hivi sasa akiwa ni Seleman Matola kwa kuiongoza timu mpaka hivi sasa mpaka atakapopatikana kocha mkuu, kwamba na yeye amejipangaje katika mtanange wa leo dhidi ya KMC. Lakini pia nitakuletea msimamo wa ligi kuu ya NBC Premium League mpaka hivi sasa, lakini pia nitakusomea ile orodha kwamba ni nani anaongoza ligi na ni nani anashikilia mkia mpaka hapa tulipofika na mechi tulizozicheza katika raundi ya kwanza na raundi ya pili, ikiwa pia ni mwendelezo wa raundi ya tatu mpaka hivi sasa. Basi nikualike uwe nami mwanzo hadi mwisho, ualike ndugu jamaa na marafiki, lakini usiwe mbali na simu yako. Unachotakiwa kukifanya ni kusubscribe ili kuwa kwanza basi kupata update zetu pindi tunaporuka hewani kutoka hapa jijini Dar es Salaam, uwanja wa Benjamini Mkapa, kwenda kushuhudia mechi hii ya kukata na shoka ambayo kila mtu anatamani kujua ni nani basi leo ataibuka kidedea kati ya Simba Sport Club dhidi ya KMC. Kwa taarifa fupi tu ni kwamba mpaka hivi sasa Simba Sport Club iko chini ya Seleman Matola, kocha msaidizi, baada ya hapo kocha Zoran Maki kusitisha mkataba wake na Simba Sport Club kutokana na sababu ambazo ni za kiufundi zaidi na za kiofisi zaidi. Hatujui ni nini kilichotokea, lakini pia kocha wa magolkipa, kocha wa viungo, hivyo wameondoka wote. Hivyo sasa Seleman Matola amekabidhiwa mikoba ya kuinoa Simba Sport Club, na leo atakachokishuhudia ni kikosi cha Seleman Matola ambacho amekipanga dhidi ya KMC. Lakini kwa upande wa KMC wao wako vizuri na wakiwa tayari wameshafanya usajili wao kutosha, hivyo tutarajie mechi nzuri kwa upande wa Simba, lakini pia kwa upande wa KMC mechi itakayokuwa na ushindani mkubwa sana hapa hapa ndani ya dimba la Benjamini Mkapa. Naona tayari vikosi vikiwa vinaingia uwanjani, lakini pia tayari waamuzi wa mchezo huu tayari wakiwa wameshikilia vipenga. Hivyo ni kuambie tu kabla ya kuingia uwanjani, hebu tuwasikilize makocha wa timu zote mbili ambao ninawe kushoto kwangu hapa yuko kocha mkuu wa kocha wa KMC, lakini pia naye kocha wa Simba Sport Club. Nikianza na Seleman Matola ambaye amekuwa ni mwenyeji sana wa uwanja wa Benjamini Mkapa, alikuwa na haya ya kusema, na nukuu kama ilivyokuwa, anasema kwamba ni mechi ambayo inakuwa ni mechi nzuri na ni mechi ambayo itakuwa na ushindani mkubwa dhidi ya KMC. KMC ni timu nzuri ambayo imekuwa na ushindani mkubwa sana katika ligi ya NBC Premium League, lakini pia mashabiki wa Simba Sports Club watazamia kitu kikubwa sana kutoka kwenye timu yao. Hivyo ni wakalike wengi waje kuishangilia timu yao, waje kuisapoti, waje kututia nguvu ili tuhakikishe kwamba tunaendelea kulisukuma gurudumu hili la Simba Sport Club na kufika pale tulipotarajia. Malengo yetu ni kuibuka kidedea katika mchezo wa leo, sio huu tu, hata michezo mingine yote, lakini pia malengo yetu ni kuhakikisha kwamba tunashinda na tunabeba kombe la ligi kuu ya NBC Premium League katika msimu huu. Hivyo mchezo wa leo ni mchezo ambayo ni mchezo mzuri sana. Lakini kwa upande wa kocha wa KMC alikuwa na haya pia ya kusema kwamba kwa mtazamo wangu ninaona leo tutakuwa na mechi nzuri, mechi yenye burudani, mechi ambayo itakuwa inavutia sana, kwani nakutana na kikosi kizuri cha Simba Sport Club, lakini pia na mimi nimefanya mazoezi ya kutosha kuhakikisha kwamba nawakabili vilivyo na ninahakikisha Naibuka kidedea katika mchezo wa leo. Hivyo niwaambie tu mashabiki wa KMC waje kushangilia timu yao, kwani leo utakuwa ni mchezo mzuri sana dhidi ya Simba Sport Club. Hayo yalikuwa ni mazungumzo dhidi ya makocha, lakini ninaye hapa Zimbwe Junior ambaye ni kapteni wa Simba Sport Club akiwa anasema kwamba niwalike tu mashabiki wa Simba Sport Club waje kushangilia timu yao, kwani tutakuwa na mchezo mzuri. Mimi pamoja na timu yangu tukiwa tumeingia uwanjani kuhakikisha kwamba tunaibuka kidedea. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunaibuka kidedea na tunaondoka na pointi tatu hapa uwanja wa Benjamini Mkapa. Lakini kuachana na hayo yote, nikwambie tu kwamba tayari ninayo listi ya vikosi vyote viwili kwa upande wa Simba Sport Club, lakini pia ninaye kikosi cha KMC. Nikianza na ile line up ya Seleman Matola kwa upande wa Simba Sport Club, goalkeeper kama kawaida Aish Manula, atakuwepo Shomar Kapombe, Hussein Zimbwe Junior kama kapteni, Inoko Baka, Oktara Mkude, Sako Kanuti, Moses Phiri, Clatous Chota Chama, Triple C, lakini akiwa anamaliza na Peter Banda. Hiyo ndio listi ya line up 11 inayoanza kwa upande wa Simba Sport Club, huku sabu akiwa ni Ben Kakolanya, Israel Patrick, Joash Onyango, Mzamiru Okwa, Okra, Dejan Kiombo, lakini pia na Kibu Dennis, ikiwa hiyo ndio ile substitution kwa upande wa Simba Sport Club. Kwa upande wa KMC watakuwepo na Shikalo, atakuwepo Hassan Ramadhani, Nixon Kibabage, lakini atakuwepo Sadala Lipangile, atakuwepo Andre Vincent, Masud Abdalla, Ken Al, Emmanuel Mvuyekure, Mateo Anton, Id Lipangwile, Hasani Kabunda. Lakini pia kwa upande wa substitution atakuwepo Ismail Gambo, atakuwepo A Ramadhani, atakuwepo Abbas Kapombe, atakuwepo Ewus Ewus, Martin Kigi, Abdul Hilari na Miraji Athmani. Hiyo ni kwa upande wa substitution kwa kikosi cha KMC ambao leo wanashuka dimbani dhidi ya Simba Sport Club, ikiwa ni mechi ambayo ni ya kukata na shoka, na kwa mashabiki nikiwa ninaona tayari wamesharejea na wamekuja uwanjani wengi sana kushuhudia kwamba ni nini basi leo kitatokea katika mechi hii ya ligi kuu ya NBC Premier League. Mpaka hivi sasa kwa upande wa mechi ya jana, Yanga Africa kutoka draw dhidi ya Azam FC, hivyo Young Africa anaongoza akiwa na point 7 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League, lakini anayefuata ni namba 6 Simba Sport Club, anayefuata namba 3 ni Singida Big Star akiwa na pointi 6, anayefuata ni Azam FC akiwa na pointi 5, anayefuata ni Mtibwa Sugar akiwa na pointi 5, anayefuata ni Mbeya City akiwa na pointi 3, Ruvu Shooting mwenye pointi 3, Tanzania Prison akiwa na pointi 3, Coastal Union akiwa na pointi 3, Polisi Tanzania akiwa na pointi 1, KMC ambaye akiwa nafasi ya 12 leo anacheza na Simba Sport Club ambaye yuko nafasi ya 12 akiwa na pointi 1 baada ya kutoa draw katika mchezo uliopita. Geita Gold basi akiwa na pointi 1. Hivyo Ihefu FC ambaye pia ameshuka dimbani leo akiwa na pointi zake 0, Dodoma Jiji 0, lakini Kagera Sugar 0. Huo ndio msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League kwa upande wa timu zote mbili, na hivyo ndivyo ilivyo. Basi nikualike moja kwa moja twende tukashuhudia mtanange huu live kupitia kituo chako bora cha matangazo cha Kulfi Online TV. Usiende mbali na simu yako, alika ndugu jamaa.